Nitumie pia fursa hii kuwatakia kila laheri wa Tanzania wetu na hasa mkoa wetu wa Mbeya tunapoelekea sikukuu za mwaka mpya. Mtagundua kuwa tumebakiwa na masaa machache sana ili tuweze kupokea mwaka mpya. Na pengine tungependa sana kwamba hali tulionayo kwa sasa, ambayo wenzetu vyombo vya ulinzi na usalama vimefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kuna amani katika mkoa wetu, lakini wananchi wetu pia kwa upana wake wamekuwa na uelewa mpana, kwa sababu wao ndio wadau namba moja wa kuhakikisha kwamba amani ya mkoa wetu na kuwepo. Tungetamani na kuiona amani hii ikiendelea si leo tu, mpaka hata mwaka mwingine tunaopokea hivi karibuni. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwa wanambeya wote, ile tabia ya kuchomachoma matairi kwa ajili ya kusherekea, kupiga baruti, pengine isingekuwa ni njema sana, kwa sababu inaweza kuhatarisha, inaweza kuleta mshtuko na pengine kuhatarisha hata amani ambayo ipo. Kuna wale wenzangu wengine madereva, sio muda wa kunywa na kuharibu taratibu za barabarani, kukimbiza magari na kuendesha magari hovyo ukiwa umelewa, kwa sababu pia unaweza kuhatarisha amani ya mkoa wetu. Kuna watu ambao usiku wanapenda kupiga U-turn kwenye barabara kubwa, hao pengine nisingependa watokee. Kuna watu ambao wanakwenda kwenye mikesha, wanaacha majumba yao majumbani yakiwa hayana ulinzi wa kutosha na vibaka kuweza kuvamia nyumba zetu. Basi pale ambapo wenzetu wataondoka kwenda kwenye mikesha mwaka mpya, wahakikishe kwenye nyumba zao kupo salama. Lakini hata wale ambao wanatembea, wasitembee mtu mmoja mmoja, watembee kwenye makundi, kwa sababu usiku anaweza kudhuru, huwezi kumfahamu. Mwisho wa siku utaanza kuleta lawama kwenye jeshi la polisi, utaanza kuleta lawama kwenye vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Lakini mkumbuke kwamba ulinzi na usalama unaanza na mtu mwenyewe kwanza, kwa sababu jeshi la polisi hata lingekuwa lina polisi wengi kwa kiasi gani, hawawezi kuwa wengi kwa mithili ya kaya moja moja tulionayo hapa Mbeya. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba ulinzi na usalama ni jukumu la kila Mtanzania, ni jukumu la wanambeya. Kwa hiyo nitoe tu onyo kwamba yale matabia mengine yote ambayo yanaweza kuhatarisha amani ya mkoa wetu hatupendi wala hatupendi kabisa kuyaona yakitokea. Lakini mwisho wa yote niwatakieni kila lilo jema, niwatakieni kila lilo na heri na fanaka tele tunapoelekea mwaka huu mpya 2019, tuingie na tuuone tukiwa wote tuko na afya njema. Na wale walioko mahospitalini tuwaombee ili basi mwaka mpya waweze kuvuka salama. Tumuombee mama wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye mpaka sasa anasumbuliwa na maradhi, ili aweze kupona na kuona mwaka mpya na tuweze kuufurahia kwa pamoja. Asanteni sana na tuwatakia kila la heri.